Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Baadhi ya misemo katika Biblia, unaamini kwamba hakuna binadamu aliongeza mkono wake baadhi ya maneno ambayo yalizungumzwa ndani ya Biblia, yameandikwa ndani ya Biblia? Maneno yote yameandikwa kutokana na Mungu alichotaka kiandikwe, ama maneno mengine yametengenezwa na watu wengine?
Yale najua yako hapa ndani kwa sababu katika kitabu cha Timotheo ndiye nasema ya kwamba the word that we read was God given.
Okay.
Na kwa hivyo hii Biblia, of course kuna mambo mengine unasoma ndani ya Biblia, watu walitenda maovu. Watu wengine wanasema kwa nini maovu iliandikwa? Biblia inasema chochote kiliandikwa. Mambo mengine ni ya kutuonya, mambo mengine ni ya kutufundisha, mambo mengine ni ya kutuelimisha ili tukapate kukamilika kama Wakristo.
Hii sentence inayosema kwamba aliyenacho ataongezewa zaidi na asiyenacho atapunguziwa, atanyang'anywa hata kile kidogo alichonacho. Unaizungumziaje hiyo kauli kama hiyo? Maana tumeona baadhi ya nimekutana na video moja ya mchungaji akisema akiulizwa kwamba mbona mnawanyang'anya masikini, akamjibu imeandikwa kwenye Biblia kwamba aliyenacho ataongezewa zaidi na asiyenacho atanyang'anywa hata kile kidogo alichonacho. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Habari ya kutoa, Biblia imeeleza vizuri ile inatakikana watu wamtolee Mungu.
Ndio.
Na Paulo katika kanisa la Korinto ameaddress hiyo issue sana. Kile kitu amesema, jambo la muhimu, mtu atoe kwa uaminifu, mtu atoe kwa moyo mkunjufu, mtu atoe kulingana na uwezo wake.
Ndio.
Ndio maana tunaona Yesu alienda akaanza kuangalia vile watu walikuwa wanatoa matoleo. Kulikuwa na matajiri sana. Na kulikuwa mwanamke mmoja. Unakumbuka, kama ukikumbuka history ya Anania na Safira. Najua walisema nao wanataka kwenda kuwause ile property walikuwa nayo, wakuja wamtolee Mungu. Lakini ahadi ilikuwa walikuwa walete yote. Lakini Biblia inasema ukisoma Matendo ya Mitume 5, hapo ndio utapata hiyo habari kuanzia mstari wa kwanza hadi 11.
Matendo ya Mitume 5.
5. Wakati walienda wakauza, wakakubaliana hao wawili hawataleta yote vile walikuwa wameahidi. Wakati walifika, Roho wa Mungu alikuwa ameonyesha Petero ya kwamba hawa watu hawasemi ukweli. Mwanaume ndiye alitangulia. Ukisoma hapo utaona Biblia inasema Petero alimuuliza, kwa nini ulimruhusu shetani akaingia ndani ya moyo wako na ukadanganya Roho Mtakatifu?
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Yes. Yes. Roho Mtakatifu Yes. Sio naona? Alizuia kwa siri. So mtu anaweza kuwa anazuia kwa siri aseme wacha nipeleke hii, hata kuna mtu atakuwa anajua.
Ni kweli.
Lakini Mungu anajua.
Kwa hiyo hiyo kauli unaizungumziaje sasa?
Hiyo kauli inazungumzia, hatutaki kuiangalia kwa njia hiyo kwa sababu kuna najua neno la Mungu unapolisoma in totality inakuweka vizuri kwa kila jambo vile unaliaddress.
Kwa sababu hata ukiangalia kwenye mafundisho ya Yesu, alifika katika kijiji fulani na pale walikuwepo kuna watu ambao hawana kitu. Nikiangalia mafundisho katika video, akachukua tunda ambayo inaonekana ni kama apple kama nini, kwa tajiri, kwa mtu ambaye ana hizo matunda, akampelekea yule maskini, akampatia lile tunda, kwa sababu alivyolichukua watu waliamini labda anakula, lakini akalichukua akapatia yule masikini. Lakini pia koti yake alichukua, alisema unatakiwa uchukue koti umpatie masikini, si ndio? Ama ninakosea?
Kidogo tu unakosea, lakini Yesu kila anaangalia pia ana address mambo ya watu umaskini imetajwa. Hiyo ilikuwa inaonyesha upendo wa Mungu.
Unajua hata sisi hakuna mtu, tuseme kwa mfano, kama ingekuwa hadi wakati huu kusamehewa dhambi kwetu ni kutoa mbuzi au kondoo, wewe ungekuwa na kondoo ya kutoa kila dhambi umefanya, ungewezana nayo bwana. Yesu alikuja akafa kwa ajili yetu, akatuhurumia. Kwa hivyo ukiwa na upendo unaenda kiwango pia cha kusaidia mwenzako yule hana uwezo.
Ndio.
Hata ndio sababu Yakobo alikuwa anaeleza kama ndugu hana kitu na amekuja kukuitisa, au mko na yeye na wewe uko nacho, huwezi kaa na yeye mwambie ndugu, nenda ukaote moto na ulale.
Ndio. Okay. Kuwa na mahusiano bila ndoa ni dhambi?
Mahusiano na
As in affair na mtu, mwanaume ama mwanamke, kuwa na mahusiano na kufanya mapenzi na mtu bila ndoa ni dhambi?
Oh yeah. Ni dhambi kwa sababu kuna mambo inaitwa fornication, kuna adultery. Kama mtu umeoa, inatakikana ukae na mke wako.
Okay.
Ukianza kulala na wanawake wengine au wanaume wengine, sasa umeingia katika adultery.
Okay.
Na sasa kama hujaoa na wewe uanze kuingia kwa msichana au msichana anaingia kwa mwanaume, analala na yeye, tena unasikia amelala na mwingine, sasa ako kwa fornication, na hiyo ndio imekuwa prohibited au condemned by the word of God.
Sawa. Kati ya ndoa ya kanisani na ndoa ya serikali, ipi ni ndoa halali?
Sote ni ndoa. Hiyo ndio naanzia hapo. Sote ni ndoa.
Okay.
Hata wengine hawaendi kwa serikali, hata hawaendi hata kwa kanisa.
Wengine
Kama wamekuja pamoja, wamekubaliana, wamekaa kama mke na bwana, hizo sote ni ndoa. Kwa sababu kanisani tunapokea watu wa aina zote.
Okay.
Wengine walianzia kanisani, wakafundishwa, wakaoana, wakafanya harusi. Lakini kwa sasa sisi Wakristo ile tunafundisha kama ni vijana wako kanisani, tunawafundisha ni vizuri kukaa bila kuingia katika fornication, bila kuingia katika adultery. Mpaka sasa kiwango kile umeona ya kwamba unataka kuoa kama ni dada au ni ndugu, unataka kuoana na yeye, sasa unachuliza kanisa. Kanisa nayo inakupatia usaidizi, unafanya hiyo ndoa
Kwa hiyo si lazima yani unaweza ukafunga ndoa kanisani ikawa ni ndoa, unaweza ukafunga serikalini ikawa ni ndoa, popote.
ikawa ni ndoa.
Unamzungumziaje Farao kwenye Bible? Ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya?
Farao, leo najua kulikuwa na Farao wengi sana.
Wengi sana na yeyote tu, lakini as long as alijivisha cheo cha ufarao tunamchukulia kama mtu mmoja.
Yes. Yeah, Farao ndani ya Biblia tunaona wakati wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya Misri, yeye ndiye alikuwa amekasa kabisa mambo mahali pale, kazi ngumu, wanalia sana, hata walilia Mungu.
Kwa hiyo ni mbaya.
Unajua kama walikuwa wanafurahia pale, hawangeambia Mungu tunataka utuondoe mahali hapa.
Ndio.
Ndio sababu wakati Mungu anaongea na Musa, anamwambia nimeona, nimesikia kilio cha watu wangu. Sasa anashuka chini kupitia kwa Musa ili akapate kuwakomboa.
Ndio. Okay, kwa hiyo alikuwa ni mtu mbaya.
Ni mtu mbaya.
Kwa Joseph,
Yusufu,
upande wa Farao, alimchukuliaje Farao? Tukirudi kwenye maisha ya Joseph, ya Yusufu.
Farao alikuja kumchukua Yosefu wakati ameona Yosefu amekuwa msaada kwake. Na hiyo inakuwa kawaida, ni hali ya wanadamu.
Lakini Yusufu alimuona ni mtu mzuri.
Yusufu
Kwa sababu alimpa cheo, kampa maisha.
alimpa cheo. Sijui sasa hapo vile okay, Yusufu kwa kuangalia, unachona iangalia mara mbili. Si alikuwa pale kwa jela. Sasa wakati ndoto ilishinda watu wa Farao wote kuitafsiri, Yusufu akaitwa. Wakati alienda pale, sasa unajua kama Farao angemwambia rudi tena jela, umemaliza mambo ya ndoto, Yusufu kikawaida angeona huyo ni mtu mbaya.
Akatafsiri. Okay.
Kama wakati alifika pale anaambiwa hapa kaeni hapa, kawaida anaona ni mtu mzuri.
Yeah. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Exactly.
Kwa nini tunatubu dhambi kama alishakufa kwa dhambi zetu? Tukizaliwa saa hii tunaambiwa tubu dhambi kama umekosea. Yesu alishakufa kwa dhambi zetu. Ama ilikuwa ni kwa wakati ule na wale watu waliokuwepo kwa that time, na sisi kwa muda wetu hii inabidi tutubu kwa dhambi zetu, kwa sababu Yesu hajakufia kwa dhambi zetu sisi, ni kwa wale waliokuwa zamani.
Ukiangalia mambo ya Yesu na kufa na kutubu dhambi zetu, unajua kutubu dhambi ilikuwa hata wakati wa Musa. Ndio uliona Mungu aliongea juu ya tabernacle. Sijui vile tabernacle naweza iweka kwa Kiswahili. Hiyo tabernacle, wakati Mungu aliambia Musa, sasa tengeneza tabernacle, nitakuwa na kucha na shiriki na watu. Hiyo tabernacle ilikuwa divided into three parts. Kuna moja ilikuwa inaitwa the outer court, ingine inaitwa the holy place, na ingine ya ndani inaitwa the holy of holies. Or, yes. Sasa kile kilikuwa kinatendeka ile the outer court, kama pale nje ya kanisa, kulikuwa na ile inaitwa madhabahu. Walikuwa wanatolea hizo wanyama, walikuwa wanatoa wanyama ili wakasamewe dhambi zao. Sasa kama watu wametenda dhambi, walikuwa wanakuja pale, mtu analeta kama ni hiyo mbuzi. Sasa inawekelewa mikono, mtu anaachia dhambi zake hapo, inachinjwa, inachomwa, watu wanasamehewa dhambi.
Okay.
Kwa hiyo kusamehewa dhambi kulikuwa tangu zamani. Na kile kilikuwa kinatendeka, mtu mwenyewe ndiye alikuwa anajua ametenda dhambi, anachukua hatua ya kwenda kuomba msamaha. Sasa Yesu alikuja akawa sacrifice ya kwamba hutaleta mnyama, lakini utakuja tu ukitubu.
Okay.
Ukikuja ukitubu, lakini sio mnyama utaleta.
Okay. Tukienda kumalizia, maana muda umetutupa mkono.
Exactly.
Tukienda kumalizia, kwa nini tunaogopa kufa na ikiwa kufa ni lazima?
Okay. Generally, hata sio kifo peke yake. Anything that looks threatening to life, watu wanaiogopa.
Let's talk about death.
Now, death is a major threat to life. Kwa sababu mtu umezoea, unajua nao tunapokuwa tuko hai hivi, we can say we are in a comfort zone in the sense uchaenda kule, kwa sababu na ukienda unaenda kabisa na urudi. Sasa watu wanaogopa kutoka kwa kile wamezoea na kile wanachua. Hata ni kama kawaida. Unaweza pata mtu anakaa mahali, hata wakati unamuhamisha atoke huko, unaona anaona ugumu kwenda mahali pengine. Na pengine kule anaenda ndio atapata baraka zaidi. Kwa hivyo watu wengine wanaona kukaa hapa kwa sababu ndio wameona na macho, sasa wanaogopa. Lakini sisi wale ambao tumeokoka, kama Paulo alikuwa anasema, in fact Paulo alikuwa anasema kukufa ni faida.
Kukufa ni faida. Je, tukikufa tunaenda wapi?
Kufa kwa sisi wa Kristo tunaamini tunaenda kumngojea Yesu Kristo ili tukapate uzima wa milele. Wakati mtu amekufa huendi mbinguni. Hiyo ni mafundisho mengine.
Na swali la mwisho kabisa nikimaliza na kufunga.
Lakini
Mungu ameumba pepo lakini pia ameumba moto. Yani hell and heaven.
yes.
How? Maana swali ambalo linanikujia kwa haraka haraka. Kwenye moto anataka kutupa watu wa kina nani?
Shetani na wafuasi wake.
Ni wafuasi wa shetani ni wa kina nani?
Wafuasi wa shetani ni yeyote yule hata muamini Yesu Kristo.
Hata muamini Yesu.
Ili akapate kusamehewa dhambi zake. Kwa sababu Biblia inasema katika Yohana 1:12, wale wote waliomwamini aliwapatia uwezo wakapate kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo mtu anahitaji amwamini Yesu Kristo awe mwana wa Mungu. Unajua ukiwa mwana wa mtu utaishi mahali huyo mtu anaishi.
Wewe pastor, uko na watoto?
Ndio.
Hivi unaweza ukawatengenezea huku sehemu ya misumari na huku sehemu ambayo ni nzuri ya kulala ama kitanda ambacho kina mattress nzuri na huku kina misumari, kwamba hawa ni watoto wangu, wewe ukinikosea kwa sababu umemfuata fulani, nitakuweka kwa misumari, hautamuonya ili uweze kumpeleka kwenye kitanda kizuri ambacho umeweka mattress nzuri?
Kuonywa ni injili inahubiriwa sasa. Hata serikali, rais akiingia katika serikalini atangaze anapeleka watu jela. Lakini sasa sheria iko. Unapovunja sheria ndio peke yake na kupeleka jela.
Huoni kama watu wanashindwa kuamini kwa sababu vitabu hivi vinasomwa na binadamu, si Mungu? Sasa kwa sababu tunaamini ni kitabu cha Mungu, lakini kinasomwa na binadamu kama sisi. Ndio maana watu wanashindwa kuamini kwamba kweli hiki ni kitabu cha Mungu, haya ni maneno ya Mungu kweli, kwa sababu kila mtu anaweza kujisomea, lakini miujiza imekuwa mingi, mambo ni mengi. Pasta huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki, huyu anapingana na huyu, huyu anapingana na huyu. Ni nani tumwamini, nani tusimwamini? Tumebaki waumini njia panda, tunashindwa wapi tuelekee.
Nakubali kuna changamoto saa zingine, wakati mara nyingi unajua kiongozi, kwa sababu tunataja pastor, pastor ndio kiongozi katika kanisa.
Ndio.
Ni kama hata kila mahali ukienda shule, na kama ni mwalimu mkuu ndio kiongozi, ukienda kama ni governor ndio kiongozi. So unaona kama upande wa viongozi wa makanisa, pastors, kama kuna changamoto kweli vile unasema, waamini wengine wanaweza changanyikiwa na washindwe kuelewa ukweli ulio uko wapi.
Ndio.
Lakini ndio naona wale tumesimamia ukweli, tunaendelea kuihubiri hiyo injili ya ukweli na tunaamini itawafikia watu na watu watamjua Mungu.
Umewahi kubeti?
Hapana.
Umewahi kwenda club?
Sijawahi, sijawahi.
Umewahi kunywa pombe?
Sijawahi.
Umewahi kuvuta sigara?
Sijawahi.
Sasa utamfunza mtu
Sisemi sijawahi kwa sababu nilikuwa Mkristo, najua kuna mambo ingine. Okay, sasa vile nimeokoka ndio nimechua zaidi. Lakini inalingana pia, kuna maeneo mtu anaweza lelewa na unapata mambo mengine hajajihusisha. Lakini mimi Mungu alinisaidia, niliokoka nikiwa primary. Sasa unajua kama ningekuwa nimekaa kaa pengine ningeingia katika mambo mengine. Na wakati niliokoka kuna watu walikuwa wananifuta tuingie katika club, lakini mimi nawakataza.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa naona zile tabia wanaenda kufanya kwa club na naona ni za kupoteza watu.
Ukiwa kama pastor, umewahi kugombana na mtu?
Kugombana hiyo nagombana, nimegombana.
Tatizo ni nini
Tatizo
ambalo ulishindwa kulisolve kama pastor mpaka ikafikia mkagombana?
Kugombana inaweza kuwa kwa mfano in levels. Kugombana inaweza kuwa pengine
Ile na jirani yako mkatofautiana kabisa.
Asikumbuki.
Haijawahi.
Haijawahi.
Ikitokea utafanya nini?
Najaribu kutatua kwa sababu wakati mnagombana kuna jambo limetokea ndio mfike kiwango cha kugombana. Sasa kama wewe mchungaji unajiepusha na yale mambo, ukiona imeanza kukucha, wewe unaweza enda ukaongea na jirani yako.
Okay. Kunywa pombe, kusikiliza muziki, kuvuta bangi, kula miraa, kuwa na wanawake wengi ni dhambi? Muziki wa kidunia.
Unajua kuna mambo ingine unaweza jihusisha nayo, unaangalia inakupeleka wapi. Lakini nao kuna mambo inaitwa ya addiction.
Ile simple tu answer.
Addiction inaanza polepole, haianzangi mara moja.
Ndio.
Unaona hata kama betting, najua sitaki kusema kama ni mbaya. Kile nimefanya kama Mkristo, hata kuna Wakristo wengine tumesaidia. Tunapoongea hivi, kuna wanafunzi ninaongea nao saa hii, watatu wameacha university. Kwa sababu walifanya betting, wakafanya betting mpaka wakawa addicted. Mpaka wakakula school fees, mpaka wakadanganya, wakauza vitu hapa na pale. Sasa unajua kuna vitu zingine watu wengine wakifanya wakikosa ile control, unapata wamefuka, wameenda zaidi ya mipaka. So unajua tunakuwa na mafundisho ya kufundisha watu jinsi ya kuishi in a controlled manner, na pia hiyo tunasaidiwa na Roho wa Mungu.
Okay.
Kuna mambo mengine unajua watu utawafundisha namna gani.
Tunakata, tunamaliza. Sampo ikatokea leo umebeti, kwa mfano umewini milioni 200, Utaachana na kazi ya Mungu?
Ah, siwezi achana na kazi ya Mungu.
Sawa sawa.
Kazi ya Mungu ni zaidi ya pesa.
Anyway, nakushukuru sana mtazamaji wa Special 4U TV kwa kuweza kutufuatilia kupitia Special 4U TV katika mtandao wa YouTube pale na mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok na mtandao wa Twitter ambao kwa hivi sasa ni X. Unaweza ukatufuatilia pale ili uweze kuyapata mengi na mengi. Hii ni mwanzo tu ambapo tumeanza tukiuliza baadhi ya maswali, watumishi wa Mungu waweze kutujibu baadhi ya maswali. Kama uko na swali lolote unaweza kucomment down ili tuweze kupata kile ambacho tunachotaka kukijua. Dunia hivi sasa inaharibika. Kuna mtu aliweza kusema kwamba baada ya miaka 6 ijayo, yani 2030, kwamba half of women in the world watakuwa ni childless, alafu hawatakuwa wameoleka. Je, we unaamini kitu kama hicho hapo? So weka komenti yako hapo chini. Tulikuwa na mchungaji wetu hapa, Pastor Andrew ama Mogi.
Mogi. Mogi, Andrew Mogi.
Yes, mimi naona Andrew ni, Andrew ni rahisi.
Andrew is better. Hata watu wananiitanga Andrew.
Yes, Pastor Andrew. Kanisa umesema linaitwa
Assemblies for Christ Outreach Ministries.
Okay. Yeah,
Kitengela.
kifupi chake
ACOM.
ACOM. So hii ni ACOM, tuko hapa katika hii kanisa, iko barabara ya
Deliverance.
Deliverance Road, chini kabisa ukutu, ukikaribia na red basi utaweza kuipata kanisa hii hapa.
Karibu na
Karibuni wote muweze kufika katika kanisa hili. Labda Pastor, uachie neno la mwisho waumini ambao wanakutazama mimi nikiondoka.
Watazamaji, na washukuru sana kwa kusikiza tukijadiliana maswali mbalimbali, na mimi nashukuru, ninawaombea kwamba Mungu akapate kuwabariki na akapate kukutana na mahitaji yenu. Kama ulikuwa umerudi nyuma kidogo, ninakuomba ukapate kuinuka tena. Ingieni kanisani mahali unaweza jifundisha neno la Mungu ambalo litakupatia nguvu kusimama imara katika imani. God bless you.